Na mtazamaji, pia tumemwalika Eric Kiraithe ambaye ni msemaji wa serikali. Tunatumai kwamba atafika kwa wakati ufao ili aweze kujibu maswali yako. Karibu. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kulikuwa na vituko huko Bungoma baada ya mtu mmoja kuning'inia katika ndege iliyombeba marehemu Jacob Juma. Mtu huyo alisema kuwa alikuwa akifanya hivyo ili naye vile vile afe na Juma. Shughuli ya kutazama mwili wa Juma Bungoma ilitubuka baada ya wafuasi wa wanasiasa wa eneo hilo kushambuliana. Hali hiyo inafanyika wakati ambapo familia ya marehemu Juma ikitaka majasusi wa kigeni kuhusishwa katika uchunguzi. Robert Wanyonyi anaarifu.
Baadhi ya visa vya kushangaza ambavyo vimeshuhudiwa hapa ni baada ya mwili wa mwenda zake kuwasili hapa katika uwanja wa Posta, ambapo umati mkubwa ulipata kuzingira ile ndege ambayo ilikuwa imebeba mwili huo, ndiposa ikasababisha kisa ambapo rubani aliona hali ya usalama si nzuri, akaamua kunyanyuka na ndege hiyo, ambapo ilipatikana kwamba mmoja wa wananchi kutoka katika eneo hili alipatikana ananing'inia katika ndege hiyo. Hadi sasa tunapoongea ni kwamba mwananchi huyo alipata kuanguka na kujeruhiwa vibaya, na kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku maafisa wa polisi nao wakishika doria wakisema kwamba punde atakapopona basi ana kesi ya kujibu. Mapema pia katika sehemu hii kumetokea vurumai wakati ambapo gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya alipokuwa anajitayarisha kuhutubia umati, wakati vijana fulani walipoanza vurumai kupigana, na hali ambayo ilisababisha maafisa wa polisi kuingilia kati na kurejesha hali ya utulivu.
Hatutaki mtu aheko gavana hapa. Kama hiyo ni upuzi ambayo mko nayo, endeni hata muache matanga ya Juma hapa, muende nyumbani kwenu.
Mwili wa mwenda zake Jacob Juma uliwasili mapema katika mji wa Kakamega. Baadhi ya wanasiasa kutoka katika eneo hili ambao walikuweko wakati mwili ulipofika katika mji wa Kakamega, alikuweko seneta wa Kakamega Boni Khalwale na vilevile gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambao baadaye walipata kumwalika kiongozi wa CORD Raila Odinga, wote ambao katika hotuba zao wameisihi serikali kufanya hima ili kupata wale ambao walihusika na mauaji ya mfanyabiashara Jacob Juma.
Tunataka mkubwa wa polisi Boinnet ajue kwamba polisi yake ni nani aliyeamuru hiyo polisi ikapika Juma risasi wakamuua.
Mpaka leo hii tumetoka Nairobi, polisi wajaenda kwa boma ya Juma kumuuliza bibi yake. Mpaka wa leo Juma aliuawa Alhamisi iliyopita.
Marehemu anatarajiwa kuzikwa katika kijiji cha Mungore katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, huku usalama ukiimarishwa na viongozi mbalimbali kutoka katika mrengo wa Jubilee na vilevile mrengo wa CORD wakitarajiwa kufika katika mazishi hayo hiyo kesho.
Ipigwe teke sitarudi nyuma.
Kutoka hapa nikiripotia KTN News, mimi ni Robert Wanyonyi.
Rais Uhuru Kenyatta ametuma ujumbe Canada utakaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed na waziri wa michezo Hassan Wario kutafuta suluhu ya kitendawili cha Kenya kutowiana na sheria za kamati ya kupigania vita dhidi ya dawa za kusisimua nguvu mwilini WADA. Kenya kamwe haitapigwa marufuku, lakini hadhi ya Kenya katika riadha itaharibika endapo swala hili halitatatuliwa kwa wakati ufaao. Mhariri wa michezo hapa KTN Hassan Juma na taarifa zaidi.
Kenya itashiriki mashindano yajayo ya Olimpiki licha ya madai ya kutowiana na kanuni za shirika linalopigana utumizi dawa za kusisimua misuli kuendelea kutia kitanzi nchi hii. Duru kutoka kwa shirikisho la riadha duniani IAAF zadokeza kwamba Kenya itashiriki katika mashindano hayo, lakini itapigwa darubini zaidi kutokana na kutoafikiana matakwa ya WADA. Aidha, naibu wa rais wa Kenya William Ruto amedokeza kwamba Olimpiki bila Kenya ni sawia na chai bila sukari.
You cannot have Olympics without the participation of the Kenyan athletes. You cannot have the World Championships without the participation of the Kenyan athletes, because it will not be the same. It will be a pale shadow of what Olympics is supposed to be.
Because it is Kenyans who make the Olympics what it is.
Rais Uhuru Kenyatta ametuma mawaziri wake jijini Montreal nchini Canada kutafuta uwiano na washikadau wa riadha. Waziri wa michezo Hassan Wario na Amina Mohamed wa masuala ya nchi za kigeni wanatarajiwa kuondoka nchini hivi punde.
The government has sought an urgent meeting with WADA to review the few remaining areas of concern and secure a review of its decision. Two, the government will work with WADA to protect honest, clean athletes and the integrity of our sports.
Kikao kilichoandaliwa jijini Montreal kikashtumu vikali Kenya kwa kufanya mabadiliko kwa mswada wake bungeni.
We had agreement with Kenya and the authorities on the legislation that we wish them to put through Parliament. And during the parliamentary process, there were changes, and some of those changes mean that the current state of the law is not compliant with the code.
Amendments took place which started to make the law that was passed in Parliament not in line with the other rules and creating inconsistency between the various texts.
Kulingana na WADA, bunge la Kenya lilibatilisha baadhi ya vipengee katika mswada huo, na japo Rais Uhuru Kenyatta aliweka saini kuupitisha, tayari ulikinzana na ule ulioidhinishwa na WADA kupitia kwa shirikisho la Kenya linalopiga vita utumizi wa dawa za kutitimua misuli ADAK.
It is not a proper policy for a world agency to have one of its major countries non-compliant. We hope that they become compliant as quickly as possible so that their athletes will take part in the proper spirit in the Olympic Games.
Hassan Juma, KTN Leo.
Mtazamaji, maajabu hayaishi. Na yalijitokeza huko Ukambani baada ya bwana mmoja kulazimika kula nyasi na majani baada ya kuiba shilingi 4,000 kutoka kwa mkubwa wake katika kijiji Katiethoka huko Kitui. Wananchi walitizama sinema ya bure bwana huyo akitafuna majani kama mnyama. Mtu huyo alikuwa amekana kuiba pesa hizo na inasemekana aliyeibiwa alitafuta huduma za mganga. Tazama vimbwanga hivyo.
Na kuchukua akaulizwa pesa ziko wapi, akasema hajui, na huyo mzee akamwambia aenda, na kaenda.
Kwingineko, visa vya migongano baina ya wanyama na binadamu vimeripotiwa kuongezeka kwa 70% katika mbuga ya kitaifa ya Amboseli na mazingira yake. Ni uhasama uliosababisha maafa si tu kwa binadamu bali pia wanyama, mbali na uharibifu mkubwa wa mali. Alimazu alizuru sehemu hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mbuga ya kitaifa ya Amboseli ina ukubwa wa kilomita mraba 392 uliozingirwa na mazingira ya ukubwa wa kilomita mraba 9,000 ambayo ndani yake kuna makazi ya wanyama na binadamu wanaoendelea na shughuli mbalimbali. Hapa kuna hatari ya uhasama mkubwa unaochangiwa na njia za wanyama kufungwa kutokana na shughuli za binadamu kama kilimo, makazi na nyinginezo.
Katika group ranches ni sehemu za minuko na sehemu zingine hazina maji kabisa. Kwa hivyo inakufika wakati huo wa kiangazi utakuta ng'ombe wengi wanakuja kuingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kutafuta lishe kidogo na maji kidogo.
Katika mbuga ya Amboseli mazingira yake, shughuli za binadamu zimezidi zaidi, hali inayopelekea njia za wanyamapori wanaohamia sehemu za mlima Chyulu na mbuga ya Tsavo ya Magharibi kuwatatiza na kuzalisha migongano ya kila mara.
Tembo wanga wanatusumbua sana, kwa maana kama sio Mungu wanga wanawatia uoga wakati wanapoingia shambani, sisi hamna kitu tunaweza kuwafanyia, ila tu Mungu ndio wanga anasaidia, wanatoka.
Ni kutokana na hali hii, viongozi wakuu wa jamii ya Wamasai katika mashamba yanayopakana na mbuga ya Amboseli wamekutanisha vichwa kuishirikisha jamii kukwamua mkwamo huu uliochangiwa na wanadamu wenyewe.
Mifugo na wanyama wa pori wote ni rasilimali ambao tunafaidika kama jamii, na inafaa hata kama kuna hizo migogoro ni changamoto, lakini tusisahau Tusiwaue hao wanyama, lazima tuwalinde.
Huku wanyama wakiendelea kuharibu mali na mashamba ya wenyeji, hifadhi kuu ya wanyamapori nchini KWS pia imeendeleza mikakati inayoshirikisha jamii katika mbuga za kitaifa ili
Na mtazamaji, muda si muda tutarejea na mengi zaidi, ikiwemo ile ripoti kuhusiana na yale makubaliano yaliyotiwa saini mwaka 2013 ambayo wengi wamesema kwamba yasikiukwe, kwamba Kenya sharti yatimize yale mapendekezo yaliyotiwa saini. Yalisema nini? Somalia imesema iwapo Kenya itafurusha ama itawaondoa wale wakimbizi, huenda mambo yakaharibika hata zaidi nchini Kenya. Wanamaanisha nini? Usiende mbali, tutarejea na mengi zaidi yakiwemo makala uyapendayo ya Mirindimo. Karibu tena mtazamaji, tunafurahi kwamba unaendelea kutizama Dira ya Wiki, ambapo leo tumekuandalia mahojiano babu kubwa ambayo yanahusiana na kufungwa kwa kambi za Dadaab na Kakuma, ambapo wengi wamelaumu serikali ya Kenya wakisema kwamba inakiuka haki za wakimbizi na inakiuka haki za kibinadamu. Je, unakubaliana nao wanaosema kwamba haki za binadamu, haki za wakimbizi zinakiukwa? Endelea kututumia majibu yako, tutayaangazia katika mizani ya wiki, ambapo tutakuwa na wageni studioni ambao watatueleza mengi kuhusu hali halisi ilivyo katika kambi za Dadaab na Kakuma. Mtazamaji, lakini kwanza tuangazie Mirindimo, ambapo katika makala ya Mirindimo mtazamaji, leo tunafichua utundu wa Rais Uhuru Kenyatta. Na mwenye kutoboa siri hiyo alikuwa Jimmy Kibaki. Halafu pia tutazame mikimbio ya wanakodu wakijaribu kuwaondoa afisini maafisa wa IEBC. Mwanahabari wetu Paul Nabiso anatupa uhondo kamili kwenye Mirindimo.
Pigwa ile grupu iko tayari.
Kelele dhidi ya IEBC zilikuwa nyingi tu, wengine wakitaka tume ife kabisa, wengine wakacheza densi za kiajabu na wenzao wakaendelea kurindima kwa vituko. Muhimu sana ni kuwa polisi walipata kazi ya ziada. Hao walikuwa wakitekeleza tu amri ya baba aliyejaa Nairobi na Kalonzo na Wetangula kumtaka Isaac Hassan na wakuu wenzake kuiona Anniversary Towers kwa paa. Lakini awali ya yote baba akaongoza wimbo. Hata hivyo kikao hicho hakikudumu, kwani polisi walifanya kazi yao, uheshimiwa ukawatoka wakubwa. Wetangula akasukumana na wenzake kuingia katika gari dogo, na Nyong'o akatumia silaha yake na kuwasaidia wenzake wakati mgumu wa gesi ya machozi. Baada ya mikimbio hiyo, tutulie na Jimmy Kibaki atupe habari zake na utundu wa kale wa Rais Uhuru Kenyatta.
One day I went and I told her, "Mom, do you know that every Friday I'm being caned at St. Mary's? And in fact, there's one particular Irish priest who's very enthusiastic, and I think His Excellency the President knows the priest I'm talking about because I'm told he was quite familiar also with his cane."
Akazidi kupasua mbarika, Uhuru akaridhia.
Every Friday I used to wear two pairs of shorts to school.
Na Jimmy hapa ametoboa siri zangu, sasa sijui nitajificha wapi, kwa sababu hizo sasa angewacha kidogo, lakini zimetoboka.
Uhuru akatoboa siri zaidi.
Sisi wanaume, mambo ya kuwa sisi ndio tunanyeta, ndio tunajua ni nini inaendelea, tuambiane ukweli. Kuna mama nyuma yako ambaye anakushikilia pia na anastahili heshima.
Hali kadhalika kukawa na maoni mbalimbali kuhusu vyama.
Wananchi wanasirai, alafu naeleza sisi tuvumilie kama jamii ya Kalenjin kwa sababu tunaona 2022. Wewe enda peke yako hiyo safari, sisi tunataka yetu saa hii.
Tuko kwa Jubilee Coalition, si Jubilee Party. Jubilee Party ni just another problem.
Afadhali Kalonzo awe sweeper. Mbethukesi mtu ana sweep kwa serikali yenye heshima kama ya CORD kuliko kuwa prince kwa serikali ya Jubilee.
Hata hivyo, mabadiliko ndicho kitu tu kisichobadilika, na anafahamu hilo mbunge Oscar Sudi.
Nataka niwaambie ndugu zangu wa Jubilee, bado tuko na mwaka moja, wajipange. Wasipojipanga tunawapatia leo yellow card. Next year wakicheza tutawapatia red card.
Nataka niwaambie kuripoti kamili, sisi tuko Jubilee, hatutoki Jubilee.
Lakini CORD wanaposumbua IEBC, wabunge wa kike wanasema hawatavumilia.
Hata Monday wakikuja tutafukuza, hata warudi Tuesday tutafukuza.
Na wakati wanahangaika kwenda kusema maandamano iwafanye Nairobi wasileta hapa. Hapa iko wenyewe. Na Chebecha amesema Nairobi amesimamia. Mimi nikiwa women rep ya Samburu nimesimamia hapa.
I, Kizza Besigye Chifefe.
Na nchini Uganda, Kizza Besigye alijiapisha kwa muda kuwa rais, lakini utawala wake ukazimwa kabla hajaanza kutambaa. Haya basi, mirindimo inaishia Mombasa ambako wawakilishi wa wodi walikabiliana kwa dhati. Heshima zikawakimbia kwa muda. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Naam, karibu kwenye Dira ya Michezo. Kufuatia kauli kutoka kwa shirikisho linalokabiliana na utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku kwa wanariadha WADA kuwa Kenya bado haijafikia matakwa yake, naibu wa rais William Ruto na mbunge wa Cherangany ambaye pia ni mwanariadha Wesley Korir wamewahakikishia Wakenya kila kitu kiko shwari na Kenya haiko katika hatari ya kupigwa marufuku kushiriki mchuano wa Olimpiki.
Swali ambayo tungependa kuuliza ni kwamba nini ilifanyika ndio hatukuwa compliant? Utusaidie na Uhuru Kenyatta mtusaidie ili wakimbiaji wetu, watoto wetu waweze kupata riziki ya kutosha.
Mimi nataka niwaambie to tell the sporting fraternity and especially our athletes that the government of Kenya is going to ensure that whatever the issues that have been raised by the World Anti-Doping Agency, we are going to make sure that we sort out those issues and agree with the Anti-Doping Agency on every issue.
Michuano ya ligi kuu nchini inaingia raundi ya 13 wikendi hii ambapo mechi 8 zimeratibiwa kugaragazwa katika nyuga tofauti. Siku ya Jumamosi, mabingwa mara 13 AFC Leopards watakuwa ugenini dhidi ya Muhoroni Youth wakijaribu angalau kupanda jedwali. Posta Rangers walio chini ya ukufunzi wa Zedekiah Zico Otieno watakabana kuo na Chemelil Sugar, huku Sony Sugar wakiwaalika Thika United. Viongozi wa ligi Tusker FC watamenyana na Sofapaka wanaoshikilia mkia. Mtazamaji, muda si muda tutarejea na mizani ya wiki ambapo tunajadili swala la wakimbizi. Nimekuwa wako Zubeida Koome, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Tukutane katika awamu ya pili ya mahojiano yetu.